Muda mwingine hawa Dar es Salaam Africans wawasikilize wataalamu wao wanachotaka. Mimi nina ushahidi, ninao wa wazi. Mwalimu wao Chijambo Gamondi ameshalikataa litaki kwamba katika mechi hizi kubwa kupewa jina la mchezaji mmoja, ameshakataa Gamondi. Na hiki ninachozungumza hakuna mwanachama wa Yanga mwenye uelewa akasema Kisugu muongo, haiwezi. Lakini kwa sababu wenyewe wameamua kuchagua maisha yao na kipande chao kikubwa, sisi tunafanyaje? Tunawaacha tu. Lakini niwaambie watani wangu wanakwenda kucheza mechi ngumu. Niwaambie watani wangu wanakwenda kucheza mechi ngumu. Kwa miaka 2 iliyopita hawajawahi kucheza mechi ngumu kama wanakwenda kucheza mechi na Belouizdad. Miaka 2 iliyopita, aidha ndani ya nchi au nje ya nchi, hawajawahi kucheza mechi ngumu kama anakwenda kucheza mechi Jumamosi zile ya Belouizdad.
Umecheza na Al Ahly.
Brother, narudia tena, hawajawahi. Al Ahly unakwenda kucheza naye bado ana hesabu ya vidole, moja jumlisha moja, mbili jumlisha mbili. Leo unakwenda Belouizdad, anajua kabisa kaburi hili nikifa Belouizdad nimefanyaje? Nimepotea kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Brother, yani ni bora ingekuwa wepesi kubeba mkoa wa Dar es Salaam kuliko ni ugumu unakwenda kukutana nao dhidi ya Belouizdad. Waache stori za kwenye kahawa hizi. Haya ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wanakwenda kukutana na timu ambayo maisha yake ni nusu fainali au fainali klabu bingwa barani Afrika. Wanakwenda kukutana na timu ambayo kwenye bara zima Afrika wanajua mazingira yote, mechi zote za klabu bingwa barani Afrika katika kipindi kama hiki zinachezwaje. Kuna muda mwingine sisi watani tukizungumza ukweli, yawezekana ukweli wetu wakauchukua wakaenda wakajipanga zaidi kwa maslahi ya timu yao. Waache kupiga kelele kwenye vyombo vya habari hivi, waache kuleta propaganda, wajue wana kazi ngumu. Kwenda kumfunga Belouizdad katika kipindi kama hichi, katika wakati kama si jambo dogo brother. Uliangalia juzi Al Ahly na Belouizdad inapigwa kwao, uliangalia vizuri ile game? Vuta taswira ya ile game, ilete asilia kwenye macho yako, alafu ivute Benjamin Mkapa, ivute Yanga, ivute na Belouizdad, alafu ndio ipeleke uwanjani katika Benjamin William Mkapa. Ally Kamwe aache kupiga piga kelele, ajaribu kukaa na kutafakari, awaambie ukweli wana Yanga, wende kuisupport timu yao. Yanga wana mechi ngumu, wewe una mechi ngumu, unasema Pacome Day. Sisi wakati tuna mechi ngumu tunaambia watu do or die. Maana yake unapokwenda do or die haiendi kwa mtu, inakwenda kwa watu wote. Leo unapokwenda kuweka Pacome Day, si ndio? Max unamweka katika wakati gani?
Nesi ilishapita kwake.
Sawa, amepita huyu nani huyu center wao Bakari,
Bakari. Bado atakuja.
Maana yake unakwenda kutengeneza sintofahamu juu ya wachezaji. Unakwenda kutengeneza kitu ambacho akaenda kutengeneza umoja kwenye timu. Kuna muda lazima utengeneze jambo ambalo unaweza ukapeleka ukali kwa wachezaji wote. Baadhi ya wachezaji nao binadamu ana visununu, ujue kwenye timu hao. Hawa wachezaji nao watu hawapendani kila sehemu, ukiwaona watu 20 haiwezekani wote wana upendo. Leo huwezi kwenda kwenye mechi ngumu eti ukasema Baka Day, Baka Day, Baka Day, nenda kaite na Ruvu Shooting huko. Baka Day nenda kacheza na JKT Tanzania huko kaite Baka Day. Unakwenda kucheza na Belouizdad alafu unaambia watu na Baka Day. Eti na Max nini? Nini? Max Nzengeli Day, si ndio? Unaita utani kwenye ukweli. Niwaombe sana watani wangu. Stori za kwenye kahawa waachane nazo. Wajipange. Wewe leo kama unacheza ligi ya bara zaidi ya mechi mbili, mama nibebe, mama nisaidie, unasaidiwa, unakwenda kucheza na Belouizdad, unategemea nini? Unategemea nini? Alafu leo unakaa tu Pacome Day, Ali, uko serious? Ali klabu bingwa bana anafika. Ali unakwenda kwa miaka 26 hujawahi kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kabla wewe Ali hujazaliwa mpaka ile unapata akili unaisemea Dar es Salaam Africans, ndio kwa mara ya kwanza unahisi sio jambo limekamilika, unahisi labda timu yangu inaweza ikafika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Unaletea watu masiara kwenye maiki, unaweka vidole eti Pacome, Pacome, serious? Klabu bingwa barani Afrika unataka kwenda robo finali ambayo zaidi ya miaka 24 mpaka 30 hujafika. Watu ulize sisi, robo finali si jambo jepesi.
kama walivyofikiria. Na ndio maana sisi kipindi kile, nenda kaangalie misemo yetu ya kuwatia watu moto, tulikuwa tunasemaje? Tulikuwa tuna wachezaji sisi. Kwa nini tulikuwa tutafute stadium mchezaji tukasema labda leo Chama Day? Kwa sababu tulikuwa tunajua umuhimu na ukubwa na ugumu wa hayo mashindano. Lakini cha ajabu leo Yanga wanajiandaa, wanapambana, sema sisi tunataka robo finali. Kwa nini robo finali tamu? Wao sio wameita Simba jina mwaka robo. Walikuwa wanaona kwamba robo finali kitu cha kawaida tu. Leo wanajua thamani yake, wanatafutana mpaka na majina ya kupeana, si ndio? Niwaambie tu watani zangu, miaka miwili iliyopita hawajawahi kucheza mechi ngumu kama wanakwenda kucheza nayo Jumamosi dhidi ya Belouizdad kutoka Algeria.
Lakini Kisugu, ni kama Yanga wameamua kuja na staili hii ya kutoa majina ya wachezaji kwenye mechi zao. Ni zeni imewalipa. Tumeona Aziz Ki wameingia kwenye makundi, tumemwona Bakadei amefungwa Medeama, lakini wakaona sasa GSM watu wamefungwa, wakaona hii tuipe heshima hiyo. Lakini pia kubwa zaidi, Ally Kamwe amesema kwamba si plani ya kwanza ni kushinda mchezo wao dhidi ya Belouizdad. Plani ya pili ni kuwafunga goli nyingi Belouizdad. Unaliona hiyo nafasi?
Unajua siku zote kuna mtu mwingine Mungu anamjalia huku unatembea huku unaota. Inawezekana huku alikuwa anatembea huku anafanyaje? Anaota. Lakini ya pili, hii mechi kumpa jina la mchezaji, waandishi nendeni mkamuoje na Gamondi analisapoti hili, analikubali hili. Nyinyi ndio kazi yenu. Nendeni, na mimi nataka nikuhakikisheni, kama yupo mwandishi mkifanya place yote na Gamondi mkimuuliza hili swali anakataa na anaondoka. Hawezi kulijibu na anafanyaje? Anaondoka. Maana yake akiashiria haliungi mkono jua hilo jambo. Sio, umeelewa vizuri? Yawezekana wewe ukaona mtazamo mzuri unaoleta hiyo hamasa jizidi ya mpinzani. Je, wachezaji wanalipokeaje kuelekea katika mechi kubwa kama hizo? Hivi njoo na njoeni, ipi nzuri zaidi? Sasa wewe kama unasema njoo, wale njoeni wengine wanachukuliaje? Mimi nawaambia tu watani zangu, kwa sababu mimi watani zangu ujue. Wa mara nyingi mimi kuna baadhi wananielewa, wananipigia simu kwa kunipongeza. Waache mambo ya kitoto, wanakwenda kucheza mechi kubwa katika klabu bingwa barani Afrika.
Jumamosi unamwona mwalimu ana bleach kichwani.
Itakuwa sio ajabu, sasa alivaa mpaka kichupi. Si aliwahi kuvaa kichupi cha maji? Kama aliwahi kuvaa kichupi cha maji kuiteka bleach, si jambo la kawaida tu.
Kama anawafanya Yanga makatuni vile.
Sasa unajua siku zote nyumbani kwako kuna TV alafu kuna remote. Kazi ya remote nini?
Control TV.
Na TV inapiga kelele. Wache endelee kukoa, vaeni vichupi wana hakuvaa.
Oliver.
Pakeni rangi nywele hawapaki.
Kwa tutashuhudia.
Kama wenyewe wameamua mtalishuhudia. Kama remote imeamua kufanya kazi, TV inakataje? Remote imeamua kufanya kazi. Na kazi ya remote ni kucontrol nini? TV. Kazi ya Ally Kamwe ni kucontrol Yanga. Na mimi nilikuwa nataka nione ajabu uelewa wa Ally Kamwe amwe jambo alafu mwalimu Yanga asilipate, sio kweli. Kwa sababu shule ya Ally Kamwe na ndugu yangu mwalimu Yanga, Ali yuko juu zaidi. Kwa hiyo Ali kukomtoa Yanga, kumkontoa mwalimu ni sahihi. Na uelewa wa Ali na Mungu kipaji alichompa. Iko siku akimwambia mwalimu tembea miguu juu kichwa chini, mwalimu yuko tayari anatembea kichwa chini miguu juu.
Akiambiwa na Ali.
Kwa sababu Ali ni remote, mwalimu ni TV. Nani anamcontrol mwenzake?